Naam, Kirobi, shukran sana. Na tukizidi kuhusisha wananchi katika mjadala wa siku ya leo, hapa ninaye tu kiongozi wa vijana kaunti hii ya Laikipia ambaye vile vile ningependa kusikia au kupata hisia zake ni zipi kuhusiana na nafasi za ajira katika kaunti hii. Karibu ndani ya TV47, ukianza kwa kujitambulisha, tueleze kaunti ya Laikipia kwa maoni yako, nahisi kuwa imeweka mikakati ya kutosha kubuni nafasi za ajira kwa vijana?
Asante sana. Kwa majina naitwa Obadia Kiprotich, lakini najulikana sana kama mbunge wa Majenzi. Hii kaunti yetu haijaweka mikakati ya kutosha kuajiri vijana, kwa sababu unapata kuna changamoto mingi, vijana wengi hawana ajira, vijana wengi wamehitimu hawana kazi, wanazunguka huku town na unapata wanatumika kama goons, na unaona wanasiasa wanashinda wakicomplain, wanasema vijana wanatumika kama goons. Ni kwa sababu vijana hawana ajira na kaunti haijaweka mikakati ya kutosha ili kuhakikisha kwamba hawa vijana wanaajiriwa.
Kwa hivyo ni changamoto gani ambazo nyinyi kama vijana huwa mnakumbana nazo wakati mnatafuta ajira hususan katika kaunti ya Laikipia?
Sisi kama vijana tunapata changamoto mingi sana. Kwanza ni changamoto ya upendeleo. Unapata kwamba kuna watu fulani wanapendelewa wakati ambapo wanaajiriwa, kazi zinatangazwa na wanaajiriwa, wengine wanaachiliwa. Unapata pia kuna hii shida ya undugu na udada. Unapata wanasiasa fulani kukiwa na ushawishi wanaweza kuajiri watu fulani kwa sababu ni wa familia yao, ni mandugu zao, ni madada zao. Kama hapa hii ward yetu unapata kwamba sekta zote, ukienda hospitali, ukienda hapa kwa maji, huyu MCA wetu ameweza kuajiri watu wa familia. So unapata kwamba vijana wengi ambao wamehitimu hawawezi pata ajira. Pili, kuna hii shida ya hongo. Watu viongozi ambao tuko nao wanaitisha hongo. Unapata kijana amehitimu juzi anaitishwa 200,000, 300,000. Hata kuweza kupata hii kazi ya kanjo ya kuokota takataka peke yake inakuwa shida. Sasa tunauliza hawa vijana watatoa wapi pesa ya kuweza kuwahonga ili waweze kupata kazi? Tatu ni unapata kwamba vijana wanamaliza kweli shule, wanaingia internship. Wakimaliza internship unapata kijana anarudi kule kijiji tena kwenda kukaa na mzazi. Unashindwa kwani hii kazi yenye alikuwa anafanya mbona asiweze kukonfirmiwa kutoka hiyo internship mpaka permanent employment ili aweze kujiendeleza kama kijana. Pia kuna shida ingine ambayo vijana wanakumbana nazo sana. Shida ingine ni kukosa hizi technical training institutes ama TVET ambayo wanaweza kupata skills. Unapata vijana hawana technical training institutes, hatuna ICT hubs katika kaunti yetu, hatuna hata polytechnic katika kaunti yetu. Sasa vijana badala ya kuenda kujengewa hizi technical training institutes waweze kuenda kupata skills huko, unapata vijana wamepotelea madawa za kulevya.
Kwa kifupi, Bwana Obi, wito wako ni upi kwa uongozi wa kaunti kuhusiana na ukosefu wa ajira kwa vijana?
Mimi ningependa kuhimiza kaunti kwamba tuweze kuajiri hawa vijana. Tunapata kwamba hata communication yenyewe peke yake ya ajira za vijana hazifanywi. Unapata zinapofanywa huko mitandao, wale ambao wako kule kijijini hawawezi kufikiwa na information. So nafasi zote za ajira ziweze communicatiwa ili ziweze kufikia mpaka ule mtu ambaye ako kule kijijini. Pili, kuna hizi tenders na hizi contracts ambazo zinapeanwa na county government. Tuweze kuwezesha vijana wa kuwapea hizi matenders na hizi ma contract, na wakifanya tuweze kuwalipa, kwa sababu pia wako na uwezo, si ati hawana uwezo. Ukipea kijana contract hata kama ni milioni 1 ama milioni 2, huyo kijana anaweza kufanya hiyo kazi na anaweza kujitimu na anaweza kujiendeleza, na hivyo amepata ajira. Pia ningependa kuhimiza kaunti ya kwamba hii kaunti yetu tuweze kujengewa ICT hubs ili vijana waende kupata skills za kuweza kufanya kazi za mitandao. Pia ningependa kuhimiza hii kaunti kwamba watujengee polytechnics. Hizi polytechnics ama technical training institutes zitasaidia vijana pia kupata skills ambao wataweza kujiajiri, waweze kujitafutia pesa na waweze kujiendeleza.
Asante. Naam, Kirobi, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya kiongozi wa vijana kutoka kaunti ya Laikipia akisema kuwa kwa kiwango fulani kaunti hii imeweza kuwafeli, hivyo wanatoa wito kwa serikali ya kaunti chini ya gavana Joshua Irungu kuhakikisha kuwa imeweza kushughulikia vilio ya vijana. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongezea kuregesha usukani kwako Kirobi.
Naam, asante sana Laban Muhinda kwa kuwahusisha wakazi kutoka maeneo hayo kuhusiana na swala hili la nafasi ya ajira kwa vijana. Miaka 13 sasa tangu kuanzishwa kwa ugatuzi. Kumbuka nawe mtazamaji, popote pale ulipo, unaweza ukapiga simu ukawasiliana nasi hapa studioni, ambapo nitakuwa napokea ujumbe wako na simu yako na kuweza kuwahusisha wageni ambao wako hapa studioni kuhusiana na mjadala huu ambao tunaendeleza hapa studioni. Kumbuka kuna swali ambalo tulikuwa tunakuuliza pale kwenye mtandao wetu wa kijamii, na swali lenyewe lilikuwa ni je, kaunti yako imeweka mikakati ya ajira kwa vijana? Je, kaunti yako imeweka mikakati ya ajira kwa vijana? Kwa mtandao wetu wa Facebook ni TV47 Kenya, na pale kwa mtandao wetu wa X ni TV47 Digital. Utakuwa nasoma ujumbe wako.